Mwamba Putin azungumza, asema vikosi maalum vya operesheni vya Urusi vinatoa mchango mkubwa katika maendeleo ya operesheni maalum ya kijeshi, vikifanya kazi kwa ujasiri na kwa uamuzi katika maeneo yote. Anasema hayo wakati akiwapongeza wafanyakazi na maveterani wa kikosi maalum cha operation. Anasema leo uzoefu wako, mapigano, mafunzo na uwezo wako wa kiufundi una jukumu muhimu katika operesheni maalum ya kijeshi kwenye mstari wa mapigano na nyuma ya mstari wa adui. Katika mstari wa mbele na maeneo ya mpaka unatenda kwa ujasiri na azma, kuthibitisha mara kwa mara kwamba hakuna misheni isiyowezekana kwako. Putin alibaini kuwa tangu siku za kwanza safu ya kikosi maalum cha operation zilikuwa na wapiganaji waliofunzwa vyema, wenye uzoefu. Anasema ilikuwa ni askari hawa na maafisa ambao mwaka 2014 haraka walikuja kusaidia watu wa Crimea na Sevastopol. Anasema wewe na wenzi wako mnaendeleza mila nzuri ya mashujaa wa vita kuu ya Patriotic, mkiendeleza urithi wa hadisi wa vikosi vyetu maalum. Kikosi maalum cha uendeshaji SOF cha kikosi cha wanajeshi wa Urusi ni muundo wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo iko tayari mara kwa mara kwa matumizi ya haraka kwenye eneo lolote ambalo jeshi limeshindwa. Kuundwa kwa SOF kama kikundi huru cha vikosi vya wanajeshi wa Urusi kulianza kuchukua sura mwishoni mwa 2008 wakati wa mageuzi makubwa ya kijeshi yaliyozinduliwa na Waziri wa Ulinzi wa Urusi Anatol Serdyukov. Uundaji wa SOF ulitangazwa hadharani kwa mara ya kwanza mnamo Novemba 2010 na naibu kamanda wa kikosi cha ndege Meja Jenerali Alexander Lentsov. Vile vile Rais Urusi Vladimir Putin ametoa shukrani zake kwa maafisa wa huduma ya kijasusi ya shirikisho la Urusi FSB ambao wanafanya kazi nyuma ya safu za adui na mstari wa mbele. Anasema, ningependa kuwashukuru wandugu wapendwa, wafanyakazi wote wa huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi kwa taaluma yenu, azimio na kutokuwa na ubinafsi. Maneno maalum ya shukrani yanaenda kwa wale ambao wakati wa operesheni maalum ya kijeshi walifanya kazi nyuma ya safu za adui kwenye mstari wa mbele katika hali ngumu kulinda usalama kwa watu wetu katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Lugansk. Pia alisifu ushujaa wa askari wa mpaka wa FSB ambao walichukua mzigo wa vikosi vya adui bora katika maeneo ya mpaka. Vile vile shughuli za idara za ujasusi za kigeni zimeongezeka wakati wa operesheni maalum ya kijeshi, Putin anasema wakati wa mkutano na bodi ya FSB. Vyombo vya upelelezi vinakabiliwa na changamoto kubwa. Ripoti na uchambuzi wa mara kwa mara unaonyesha kuwa shughuli za idara ya ujasusi za kigeni zimeongezeka katika kipindi chote cha operesheni maalum ya kijeshi. Putin alisisitiza haja ya kuimarisha kwa kiasi kikubwa hatua za kukabiliana na kijasusi ili kulinda taarifa nyeti za umuhimu wa kijeshi na kimkakati. Hii ni pamoja na data inayohusiana na utawala wa umma na kijeshi, uundaji wa mifumo ya juu ya silaha na teknolojia za kisasa katika tasnia mbalimbali. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Urusi haijawahi kukataa kushiriki katika mazungumzo ya amani kutatua mzozo wa Ukraine, Rais Putin anasema katika mkutano na maafisa wakuu wa usalama wa shirikisho. Anasema ni wao wanajeshi wanaohusika na operesheni maalum ya kijeshi ambao kupitia ushujaa na ushindi wao kila siku wameunda mazingira ya kuanzisha mazungumzo mazito, mazungumzo juu ya azimio la kimsingi sio tu la mzozo wa Ukraine, lakini pia mizozo mingine ya ulimwengu, ikijumuisha bila shaka kupitia njia za amani, ambalo ni jambo ambalo tumekuwa tukilizungumza kila wakati, na kamwe hatutaweka mfumo wa kuheshimiana ambao ataukataa. Mfumo kama huo lazima uhakikishe usalama usiogawanyika wa Ulaya na kimataifa kwa muda mrefu, na uhakikishe kwamba usalama kwa wengine hauwezi kuja kwa gharama ya au kwa madhara ya wengine. Na hakika si kwa gharama zetu, sio gharama ya Urusi, aliongeza. Vile vile Putin anasema mahusiano mapya na utawala wa Marekani yanaongeza matumaini na kuna nia ya pande zote ya kuanzisha ushirikiano. Namnukuu, sote tunaona jinsi dunia ilivyobadilika kwa kasi. Hali duniani katika suala hili, ningependa kutambua kwamba mawasiliano ya kwanza na utawala mpya wa Marekani yanahamasisha matumaini fulani. Kuna kujitolea kwa pande zote kufanya kazi ili kurejesha uhusiano kati ya mataifa na hatua kwa hatua kutatua kiasi kikubwa cha matatizo ya kimfumo na ya kimkakati katika usanifu wa kimataifa. Alisisitiza kwamba ni hasa matatizo haya ambayo yalichochea mgogoro wa Kiukraine na wengine wa kikanda wakati huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.